Can now convert themselves into clean-up groups that clean up our streets, our mitaa. The market youth leaders can inspect and working with our security forces, ensure that social distancing is being observed in markets, in supermarkets. It is our youth who can be able to patrol with our police and assisting the police to ensure that distances are being kept even as we walk, even as we get into matatus. And it is our youth who can assist even those from universities who are at home. It is those who can join our medical forces and assist as volunteers to take care of those who eventually fall unwell. And so I appeal to them in a very special way to take this responsibility in the seriousness that we must. Yani, nataka kusema, mimi nataka kuwasihi vijana na wasichana wetu tujitayarishe kulinda hii nchi yetu kutoka kwa hii virusi. Kila vizazi ama generation, kila vizazi katika maisha hii yetu tangu uhuru wetu, kila vizazi imepatiwa kazi yao na Mungu mwenyewe, na vizazi hii ya leo imepatiwa jukumu la kupigana na hii virusi, ndio Kenya yetu tusije tukaisha. Nyinyi mnajua kujipanga, mnajipanga katika matatu, mnajipanga na uongozi ambao tumeona katika tuktuk, mipango ya tuktuk, katika masoko, na jukumu ile imepata vijana wakati huu ni kuokoa sisi wazee na kujiokoa nyinyi wenyewe. Tusipofanya hivyo, wale ambao watakuwa na shida kubwa ni nyinyi vijana ambao ni watoto wangu na ni watoto wetu. Ni nyinyi ambao mtaanza kuwa na shida ya kuangalia mtoto akiwa mdogo na hana chakula, ama wewe mwenyewe huna kazi, kwa sababu uchumi wetu utaathirika na kufa. Ni nyinyi vijana wetu ambao tusipofanya vile tunasema, mtaanza kuwa na wazazi kama mimi na wengineo ambao watakuwa wagonjwa, na mzazi wale wazee, mzee hawezi kuchunga mzee. Ni vijana wetu wataanza kutuchunga sisi wenyewe. Na tukiendelea hivyo, tusipojihadhari, basi nyinyi vijana wetu, vijana na wasichana wetu, nyinyi jukumu lenu ndio itakuwa kutuzika sisi wazazi wenu. Na mimi nafikiria hakuna muyouth hata mmoja anaweza kutaka ama kupenda kuwa na hiyo kazi ngumu sana.